Moleka. Waziri wa Maji Jumaa Aweso amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kwa kushirikiana na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA kupitia upya mfumo wa malipo kwa jumuiya za watumiaji maji yani GPG ili kutatua changamoto zinazojitokeza ambazo zimesababisha wananchi wakose huduma kwa wakati. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi mradi wa maji Bwanga uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.6, Waziri Aweso amesema tofauti na ilivyokuwa awali, kwa sasa jumuiya za watumia maji zinapouza maji zinaingia kwenye mfumo wa GPG ambao hawana mamlaka ya kuzitoa endapo kutatokea dharura.
Jumuiya inatumia maji kwa maana ya umeme kulipia. Umeme umekata, huduma imesitishwa. Utaratibu unachukua muda mrefu, michakato iende kwa DM, iende kwa RM, iende mpaka makao makuu, mpaka maji yapatikane, italeta adha. Changamoto ambazo zimejitokeza kwa kipindi hichi kwa maana ya mfumo huu wa malipo, twendeni tukazishughulikie.
Akisoma taarifa ya utekelezaji wa mradi wa maji safi na salama Bwanga utakaohudumia wananchi zaidi ya 27,000, meneja RUWASA wilaya Chato Avitus Xavier amesema hadi sasa mradi umekamilika kwa asilimia 99 na tayari wananchi wameanza kupata huduma.
Kazi zote zimekamilika. Kazi ambayo haijakamilika ni ya nyongeza ambayo tumeongezea mkandarasi ili aweze kupeleka maji kwenye shule shikizi ya Ndalichako ambayo iko juu kidogo pale. Lakini kufika mwezi wa 10 mwezi huu mradi wote utakuwa umekamilika na wananchi tutaweza kukabidhi kwa wananchi.
Mbunge wa jimbo la Chato Medard Kalemani amesema mradi huo ni miongoni mwa miradi 8 mipya inayotekelezwa wilayani humo na kukamilika kwake kutaweza kuwaondolea adha wananchi waliokuwa wakitegemea kutafuta maji kwenye mabonde ambayo hayakuwa salama kwa afya.
Ili vijiji vilivyobaki bila kupata maji navyo vipate maji. Tayari wameshafanya marekebisho, vijiji hivyo navyo vitapata maji. Asante sana wewe na asante sana wataalamu wetu. Ombi langu huyu manager,
Ukiamka asubuhi unarudi saa 4. Nahangaika nyumbani, unakuta watoto wanahangaika, wanalia, hawajapata maji ya kunywa, ya kuoga kwenda shuleni. Tunahangaika sasa. Sasa hivi tunashukuru sana, maji tumepata karibu.
Aidha, Waziri Aweso amekabidhi magari matatu kwa ofisi za RUWASA Chato, Geita na Mbogwe.
Mkasema haiwezekani, badala ya kula posho sasa tunanunua magari kwa ajili ya kutekeleza majukumu. Kwa kweli swala hili ni swala la ibada na la Mungu, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.